Ahlan wa sahlan wa marhaba popote pale ulipo, nikitumai kwamba buheri wa swiha popote pale ulipo. Ni furaha iliyoje mimi na wewe tunapatana tena hapa ndani ya Kudzacha, awamu ikiwa ni ya Mambo Bayana, ukiwa unatupata mubashara kupitia runinga yako ya KBC tukiwa hapa jijini Mombasa. Mtazamaji, hii leo ikiwa ndani ya Mambo Bayana tunaungana na mataifa mengine kuadhimisha wiki ya unyonyeshaji duniani. Mtazamaji, kila mwaka mwezi Agosti tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi huu tunaadhimisha siku ya umuhimu ya maziwa ya mama kwa mama na mtoto wake. Ndio maana hii leo ndani ya studio ninaungana naye mtaalamu wa masuala ya lishe Mwanamkasi Mzingirwa akiwa katika eneo la Jomvu, kaunti hii ya Mombasa, akihakikisha kwamba jambo hili linatiliwa mkazo hii leo ndani ya KBC. Anaenda kutuelezea kwa kina zaidi, je, umuhimu wa kunyonyesha kwa mama na mtoto ni gani? Karibu sana Bi Mwanamkasi Mzingirwa, na shukran sana kwa kuitikia wito huu. Kwanza kabisa tukiendelea, awafahamishe watazamaji, je, umuhimu huu ni gani na kwa nini wiki hii ya unyonyeshaji duniani inaadhimishwa kwa lengo gani haswa, ukitupa kipaumbele kuhusiana na labda taswira ile ambayo inaonyeshwa kwamba umuhimu wake ni gani katika wiki hii ya unyonyeshaji. Karibu sana.
Naam, shukran sana. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kuiona siku nyingine. Alafu pia nishukuru timu nzima ya KBC kwa kunipatia mwaliko kama huu ili kuweza kuelimisha jamii na kuhamasisha jamii zaidi kuhusiana na masuala ya kunyonyesha. Tukizingatia mada hii samahani, kama ulivyotangulia kusema, kwa majina mimi naitwa Mwanamkasi Ali na natokea katika nafanya kazi katika kitengo cha afya Mombasa County na natokea katika kata ndogo ya Changamwe na Jomvu. Naam, katika swala zima hili la kunyonyesha, kwanza kabisa tukizingatia kauli mbiu ya mwaka huu ni kuwa tunajaribu ambayo kwamba inasema we are creating sustainable breastfeeding for sustainable start of life, na tukizingatia kuwa tunajaribu kustrengthen yale masuala mazima ya ambayo kwamba mikakati ambayo kwamba imekuwa in place ama mikakati ambayo kwamba imewekwa ili kuendeleza swala la kusupport na kupromote na kuhifadhi ili swala zima la kunyonyesha. Na tukizingatia umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto, mama kwanza kuna faida ambazo kwamba mama anapata na faida ambazo kwamba mtoto anapata. Kwa hivyo mama kuna faida kama vile ambayo anaweza kuwa anapata muda mwafaka wa kuweza kubond na mtoto wake, anapata muda mwafaka, maziwa yale anayapata yako readily available ama hayatumii gharama zozote katika kuyapata maziwa yale. Kwa hivyo hiyo pia ni faida mojawapo ambayo kwamba mama anapata. Vile vile faida nyingine, mama anajiepusha na hatari ya kupata matatizo ya kiafya kama vile saratani ya matiti na saratani ya kizazi. Pia katika ile hali nzima ya kunyonyesha, mama wakati ule inamsaidia katika upoaji wa haraka. Tukizungumza mambo ya upoaji ni kwa kivipi? Kupoa kule ni vile kama vile mama wakati anajifungua tunapata kile kizazi chake bado hakijarudi ile sehemu ya sawa. Kwa hivyo wakati ananyonyesha utapata kuna maumivu makali anapitia, na ile maumivu ni katika ile hali ambapo kizazi kinarudi sehemu yake, na pia inamsaidia katika ile uponyaji wa haraka. Vile vile tukiangalia katika faida ambazo kwamba mtoto anapata, mtoto kwanza pia anaweza kubond na mama yake kwa ukaribu. Vile vile maziwa kama yale mtoto anapata faida ambayo kwamba yale maziwa yamekamilika, yana virutubisho vyote katika kiwango kinachofaa na kiwango sahihi ambacho kinamsaidia yule mtoto katika kukua vizuri kimwili na kiakili.
Na kwa nini maziwa ya mama ametajwa kuwa chakula kamili kwa mtoto?
Hii ni kwa sababu ni kama chanjo ya kwanza ya mtoto kwanza kabisa. Kwa sababu especially maziwa yale ambayo ni ya mwanzo wakati mtoto tu amezaliwa, kuna yale maziwa ambayo kwamba ni ya njano njano huwa yako na ni kama chanjo kwa mtoto kwa sababu yanamsaidia kuimarisha kinga yake ya kupigana na maradhi. Vile vile maziwa ya mama yako yamekamilika in the sense that yako na kiwango cha maji cha kutosha, yako na kiwango cha ile nguvu ya kutosha, yako na kiwango cha protini ya kutosha na vitamins na minerals zote ambazo kwamba mtoto anazihitaji ili kuweza kukua katika hali ambayo kwamba ni salama na kuimarisha afya yake ya kiakili na kimwili.
Na pindi mtoto labda anapokosa maziwa ya mama katika zile siku za kwanza, je, kitu gani ambacho kinaweza kumdhuru haswa katika afya yake?
Naam.
Wakati mtoto anakosa maziwa ya mama, kwanza kabisa kama hii kauli mbiu inavyosema, breastfeeding is a healthy start ya maisha ya mtoto, na kila mtoto anahitaji lishe bora as early as pale anapokuwa amezalia. Kwa hivyo wakati mtoto anakosa yale maziwa mama katika kipindi kile cha uchanga kabisa, basi yule mtoto ni kama umemkosesha lishe bora yake. Na pia basi tunajua kama mtu akikosa lishe bora, hata mimi na wewe, kuna mambo mengi katika mili yetu ambayo kwamba yanashindikana kufanyika kwa ile hali ambayo kwamba ni ya sawa. Naam.
Na unyonyeshaji huwa mtoto kwa mfano unafaa kuchukua muda gani haswa pindi mtoto anapozaliwa? Je, unasema unaweza kukaa labda wiki moja ndio uanze kunyonyesha mtoto, ama kwa wakati gani haswa inafaa mtoto aweze kupatilizwa katika unyonyeshaji?
Hii swala zima la kunyonyesha limehimizwa na linahimizwa tena kuwa wakati mama tu amejifungua anatakana apewe basi yule mtoto wake, huku harakati zingine zikiendelea, kama ni manesi, madaktari wanaendelea kumsafisha pale pale kwenye kitanda chake cha kujifungua. Wakati wanaendelea kumsafisha, anapewa yule mtoto wake, anamweka hapa kifuani. Akimweka pale kifuani, kuna vile ambavyo kwamba mwili unapata zile hisia na unapata ile stimulation ya kuwa sasa basi maziwa yanafaa yaanze kufanya nini, ya kuanza kutengeneza, kama yamekuwa yametengenezwa tayari, basi maziwa yaanze kufanya nini, kutolewa, ili mtoto aweze kupata kile chakula kwa wakati. Kwa hivyo the first step kwanza, between ile jisaji moja la kujifungua, mama anafaa apewe mtoto wake ili ile breast milk stimulation ianze pale as soon as possible. Na wakati basi amemaliza kujisafisha na akapata muda wa kuoga na kumaliza kuoga, pia mama anapata kuelekezwa kupitia wale wahudumu wa afya ambao kwamba wako pale wanamhudumia, basi anapata kufundishwa jinsi gani ya kushika ule mtoto, kwa sababu swala zima la kunyonyesha sio titi tu na mtoto kuwepo pale. Lazima pia mama awe katika hali ambayo ni salama ya kiakili na kiafya ya akili yake iwe ametulia na yule mtoto yuko pale basi, na pia jinsi atakavyokuwa amemshika. Kuna vile ambavyo mama anafaa amshike mtoto wake, titi lile alielekeze kwenye mdomo wa mtoto, na mtoto pia asinyonye ile chuchu peke yake, anyonye. Kuna hii sehemu ya titi ambayo kwamba ni nyeusi, basi hakikishe sehemu kubwa ya ile sehemu ya titi imeingia kwenye mdomo wa mtoto. Na vile basi kama hivi vitu vyote vitakuwa vimezingatiwa, mtoto ataweza kuwa tumesema tumeaccomplish successful attachment ama ile latching imekuwa achieved vizuri. Naam.
Kuna baadhi ya wazazi hulalamikia kwamba mtoto ameshindwa kunyonya ama amekataa kunyonya. Hili likuchangiwa na sababu gani mtoto kukataa kunyonya?
Kwanza kabisa maziwa ya mama wakati mtoto ananyonyeshwa, mama akiwa katika akili ambayo iko imetulivu na hali ambayo kwamba ni salama, basi ule mtiririko wa maziwa unakuwa mzuri. Lakini iwapo basi mama atakuwa pengine kuna hitilafu labda ya kiafya ya akili, ama pengine afya hata hali yake ya lishe iko chini pengine, na masuala mengine mengine yanaweza kuchangia yale maziwa ya mama kupungua. Basi mtoto wakati anaponyonya na ahisi kuwa maziwa yamepungua ama maziwa yako kidogo, atakuwa anapata zile frustrations, na watoto wengine huenda wakakataa matiti ya mama zao ama kukataa maziwa ya mama. Vile vile utapata wazazi wengine wanaanzisha vyakula mbadala kabla hata mtoto hajakamilisha miezi 6. Hii pia kwa mfano pia maziwa ya kopo yanaweza kuchangia pakubwa, kwa sababu mtoto akishaanza kusikia utamu wale wa maziwa ya kopo huwa yana kidogo sweetness fulani kuliko maziwa ya mama. Basi utapata mtoto anapendelea yale zaidi kuliko maziwa ya mama. Kwa hivyo ukianzisha yale maziwa kopo mapema, ukianzisha vyakula mapema, pia mtoto anaweza kukataa matiti ya mama yake.
Labda hiyo kasumba tukisalia hapo hapo ya kwamba watoto wengine ama wazazi wengine wanasema mtoto wangu hashibi, labda mtoto analia sana, hatosheki na maziwa yangu. Je, ikoje? Je, ni kweli baadhi ya watoto hawatosheki na maziwa mama kwa miezi 6 ya kwanza, ama ni jambo tu ambalo baadhi ya wazazi wanalizusha?
Hili linatokea, ni jambo ambalo kwamba liko, inawezekana mama maziwa akawa yamepungua, lakini kabla hatujafika hapo huwa tuna kama sisi kama wahudumu wa afya tunakaa chini na mama, Tuweze kujua tatizo liko wapi, kwa nini maziwa yawe kidogo, ni hali yake ya lishe ndo iko chini, ama ni mtoto pengine hajamshika katika ile njia sahihi ambayo kwamba anafaa mshike wakati wa kunyonyesha, ama pengine huyu mtoto labda ako na vidonda vya mdomo ama lile titi. Mambo ni mengi, ama hata titi la mama saa zingine hii chuchu labda iko flat ama iko inverted. So kuna changamoto nyingi ambazo kina mama wanapitia wakati wananyonyesha, na iwapo kina mama labda utakuwa unapitia changamoto kama hizi, ni muhimu ama ni bora zaidi usijiamulie ama usifanye maamuzi tu ya kwenda katika mbinu mbadala za kumlisha mtoto, bali utembelee katika vituo vya afya ili uweze kupata uelekezi wa sahihi na mtoto wako aweze kunyonya maziwa vile anavyofaa. Vile vile Fahima, utapata pia watoto wetu sio wakilia tu basi saa zote ni njaa, kwa sababu kina mama mtapata mtoto akilia tu saa zote anamweka kwa matiti, akifikiria kuwa labda pengine ni njaa ndo inachangia yule mtoto kulia. Saa zote mtoto akilia haimaanishi kuwa na njaa.
Naam.
Mtoto kusikia njaa kuna zile huwa tunasema signs ambazo kwamba anaweza kukuonyesha, pengine kujilambalamba vidole, ulimi, unaona, na ukimweka karibu na matiti unamwona anatafuta tafuta, na kama pia of course umemwacha muda hujamweka kwa matiti, lakini haimaanishi tu akilia basi maziwa ni kidogo ama labda yuko na njaa.
Ndio.
Mtoto anaweza lia kwa sababu nyingi, anaweza lia kwa sababu ya discomfort, joto, pengine daipa imejaa. Kwa hivyo mambo mengi yanakuwa yanachangia masuala haya.
Na kwa sababu umetaja dalili za kuonyesha kwamba mtoto ana njaa ama anahitaji maziwa, je, dalili gani pia vile vile kuonyesha kwamba mtoto ameshiba? Kwa sababu unapata mama muda wote labda anaongea na simu, titi liko mdomoni, yuko barabarani ama anafanya kitu fulani, hata amesahau mtoto anachezea na titi. Je, hii ni salama kwa mtoto kunyonya kwa muda unaopita kiasi ama inakuwa vipi?
Kama vile mimi na wewe tukishiba si tunaacha chakula, vile vile watoto pia wakishiba lile titi utamwona pia analipuuzia, kwa sababu utumbo wa watoto bado huwa ni mdogo sana, na ndio maana utapata hata akinyonya saa hii kama ni wachanga sana, katika ile miezi ya kwanza ya kuzaliwa, akinyonya kama baada ya nusu saa ama jisaji moja, lile tumbo lake lisha empty, pengine amekojoa, amepata choo kikubwa, basi utapata tena anaanza tena kutaka nini, kunyonya, kwa sababu utumbo wao huwa ni mdogo, na vile vile kushiba kwao pia huwa ni kwa haraka.
Mdogo.
Sasa mtoto wakati ananyonya utamuona tu titi lenyewe ataanza kulikatakata, basi utaanza kujua kuwa kuteuka.
Naam. Na labda kuteuka.
Na pia vile vile akimaliza kunyonya pia mama anamweka kama ni hapa begani ama anamweka hapa, anamlaza na tumbo hapa, wakati anamgonga gonga hivi ili mtoto aweze kufanya nini, kuteuka, atoe ile gasi ambayo kwamba pengine bahati mbaya amepitiliza kwenye tumbo lake wakati ananyonya. Naam.
Na labda kwa mzazi ambaye anatutizama hivi sasa, umekuwa hapo mwanzoni ukielezea jinsi ya kunyonyesha hatua kwa hatua. Mama ameamka asubuhi, hatua ni zipi kabla ya kuweza kunyonyesha mtoto? Labda mtu atasema tu unaweza kuamka ukaanza kunyonyesha. Je, anahitajika kuoga ama anahitajika kufanya vitu gani? Ukituonesha kwa ishara zaidi jinsi ya kunyonyesha mtoto yule.
Okay. Mama akishaamka pengine anaweza pata kama ni kwanza kabisa ukishatoka kujimwalia maji, unachukua kikombe kopo lako pengine la uji, ama pia unaweza chukua something warm, pengine ni maziwa ambayo kwamba yako vuguvugu. Alafu pia unaweza chukua kitu chochote ambacho kwamba kiko very warm ili kufanya nini, kustimulate yale maziwa.
Maziwa.
Pili, mama wakati anamshika mtoto wake, tuseme huyu ndio mtoto wetu kwa leo.
Naam.
Wakati unamshika yule mtoto, kwanza kabisa uno ni mkono wako.
Naam.
Mtoto anafaa alalie hapa hapa kwenye kisukusuku kwa juu, lakini kwa hivyo utamweka katika kichwa chake kikae hapo na huu mkono ukae in a straight line position, sawa sawa.
Kwenye keki. Naam. Naam. Aweze kugusana na tumbo la mama.
Alafu namgeuza huyu mtoto, anakuangalia, tumbo la mtoto na tumbo la mama linaangaliana. Ilikuwa wewe mama unaweza kumwangalia, hata mimi na wewe nina imani hatuwezi kula iwapo tumeangalia hivi. Kwa hivyo mtoto unamwelekeza kwenye chakula chake, tumbo lako na la mtoto liangaliane. Step nyingine ambayo kwamba kama mama unafaa kuzingatia, unachukua titi lako unalishika namna hii, unatengeneza C shape.
Naam.
Vidole vinne vinaingia chini ya titi na hichi cha gumba kinakaa hapa juu ya titi.
Mhm. Mhm.
Hichi cha gumba kinakuwezesha wewe kucontrol ili lile titi lisiweze kumfinika, iwapo na titi kubwa sana lisiweze kumfinika nani, mtoto wako. Kwa hivyo kidole cha gumba kitakaa hapo juu ya titi na vidole vinne vinaingia chini ya titi vile, basi utaweza kutengeneza hiyo C shape.
Naam. Naam.
Na unalielekeza lile titi kwenye mdomo wa mtoto.
Naam.
Wakati mtoto ananyonya, kile kidomo chake kinakaa kama kile cha samaki.
Mhm.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo ile chuchu usimpatie chuchu peke yake, elekeza chuchu na hii sehemu nyeusi ya titi unajaribu hata kama haiwezi kuingia yote, kwa sababu kuna wengine maumbile yao wako na matiti makubwa, basi utamuingiza at least a bigger part ya ile sehemu ya nyeusi iingie kwenye titi.
Naam.
Na basi ukizingatia haya maswala yote, utapata yule mtoto basi kuwa ananyonya automatically, hata yeye mwenyewe atanyonya, atafurahikia unyonyaji.
Mhm. Anafurahia unyonyaji. Mhm.
Na wakati ananyonya pia zingatia kuwa mtoto asitoe zile sauti za, akitoa hizo sauti kama hizo inamaanisha yule mtoto anaingiza hewa.
Mhm. Naam.
Kunyonya kwa mtoto hakufai kutoa sounds za aina yoyote ile. Kwa hivyo wakati ananyonya na ukiona basi anafanya kumaanisha huu mpangilio wote bado haujakaa sawa.
Mhm. Hauko sawa. Mhm.
Na huenda baadaye mtoto akishamaliza kunyonya akapata tumbo kumuuma kwa sababu ameingiza hewa nyingi kwenye tumbo lake.
Mhm. Tumbo. Naam.
Lakini ukizingatia hili swala lote, basi flow ya maziwa pia itakuwa inaendelea vizuri, na mama pia pale unakuwa na wakati mzuri wa kubond na mtoto wako.
Mhm.
Naam.
Naam, shukran sana kwa maelezo hayo. Labda tukisonga mbele, familia ina nafasi gani katika kuhakikisha kwamba mzazi ama mama aliyejifungua kuweza kupata muda mwafaka na vile vile kunyonyesha kwa njia ifaayo?
Kama vile watu wengine wote kwenye society, ikiwemo pia si familia tu, bali pia mashirika na serikali na mimi na wewe na wengine kama wahudumu wa afya, na ikiwemo kina baba, kina mama, kina mother in laws, kina nyanya, wote wana jukumu kubwa sana katika kuendeleza hili swala la kunyonyesha.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Tuelewe kwamba swala la kunyonyesha si la mama peke yake.
Mhm.
Ile support system ambayo kwamba anaipata kupitia watu wake wa karibu pia ni jambo la muhimu. Kwa mfano, familia wanaweza msaidia kama katika kufanya kazi zingine za nyumba, kuhudumia wale watoto wengine nyumbani.
Mhm.
Kama kuna baba nyumbani basi amfanyie kama ni ile back rub ama massage mgongoni, ili pia mama aweze kurelax wakati ananyonyesha, kuhakikisha huyu mama anapata lishe bora ili aweze kunyonyesha vizuri, na pia kuhakikisha yule mama yuko katika maeneo salama ambayo kwamba yanamsaidia katika swala zima la kunyonyesha.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kila mtu katika society ama katika community ako na jukumu ambalo kwamba linamsaidia huyu mama kuwezesha ama kufanya kishwa katika hili swala zima la kunyonyesha.
Mhm. Ndio maana baba akapewa nafasi, huwa ni wiki 2 zile ni zaidi paternity ya baba mzazi kuweza kumsaidia mama kwa sababu kama hizo.
Maternity now. Yes, paternity leave. Ndio. Ndio.
Mhm. Na msongo wa mawazo unahusianaje na unyonyeshaji? Je, kuna jinsi ambavyo mzazi anaweza kukosa maziwa kwa sababu ya msongo wa mawazo na ni jinsi gani ya kudhibiti na swala hili?
Msongo wa mawazo tu, kwanza huwa tunasema maswala ya kunyonyesha kwa ujumla, wewe maziwa yako kutoka kwa wingi ama kwa kiasi ni kuwa akili yako ni it's a psychological process.
Mhm.
Maanake yale maziwa kitambo yatiririke huwa ni mtoto amesuckle ama umepata stimulation fulani wewe kama mama, then matiti yako yana send a brain signal kwenye akili yako, then sasa akili nayo ina respond by allowing sasa zile milk ducts kufunguka na kutoa maziwa, na mtoto basi anaweza kuendelea kunyonya.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo unaona hapa akili pia it's a factor in kwa hii process yote ya maziwa kutoka.
Kunyonyesha. Mhm.
Kwa hivyo kama akili ya mama haijakaa na utulivu, ama mama pengine amepata zile postpartum depression ama msongamano wa mawazo wa aina yoyote ile, basi inaweza kuchangia pakubwa kwa asilimia kubwa maziwa ya mama kupungua, na basi yule mtoto pia itakuwa lishe yake imekuwa compromised ama imekuwa imeathirika.
Naam. Imedhoofika.
Naam.
Naam. Na lishe ya mama ambaye ananyonyesha inafaa kukaaje? Je, anafaa kutumia vitu gani kwa sana? Kwa sababu utasikia baadhi ya nyumba utasikia usile kunde, itafanya mtoto ashikwe na gesi.
Napata gesi.
Je, hiyo ni dhana ama ni jambo la ukweli? Je, kitu ambacho mama anakula kinamwathiri moja kwa moja mtoto ama inakuwa vipi?
Vyakula vya mama ambaye kwamba ananyonyesha, kwanza kabisa mimi na wewe tunaweza kuwa tunakula milo miwili ama mitatu, lakini mama anainyonyesha natakana aongeze at least mlo mwingine ambao ni extra, one more meal mbali na ile usual ambayo kwamba anakula.
Naam.
Hii ni kwa sababu mama wakati ananyonyesha anatumia nguvu nyingi, na hata ule utengezaji wa maziwa anatumia nguvu nyingi. Kwa hivyo basi anatakana aongeze angalau kiwango kimoja cha chakula ama mlo mmoja ndani ya ile siku yake ili aweze kujiimarisha afya yake na kuwa na nguvu za kutosha wakati ule ananyonyesha. Na naam, kuna vyakula ambavyo kwamba mama anaweza vila. Cha msingi yule mama azingatie lishe ambayo kwamba iko na mpangilio sahihi kutokamana na vyakula tofauti tofauti katika vile vikundi 6 au 7 ambavyo kwamba vimetengwa. Apate vyakula vya wanga, apate vyakula mboga mboga zile kwa wingi, apate vyakula vya kutokamana na cereals zile kama maragwe, pojo, njahe zile, anaweza kula mbaazi, anaweza kula protini za kutokamana na zile legumes.
Naam.
Vile vile matunda kwa wingi, alafu na vyakula ambavyo kwamba vinatokamana na dairy products pia vipatikane pale. Lakini cha msingi mama apate fluids za kutosha ama maji ya kutosha. Iwapo itakuwa ni maji ama itakuwa ni soup, pengine ni za mboga ama ni soup labda ni za nyama ama ni bone soup, ni ubora zaidi kwa sababu zile fluids tunajua maziwa mama a bigger percentage ni maji.
Ni maji. Naam.
Kwa hivyo fluids kwa wingi, na mama iwapo hatapata maji ya kutosha, basi utamwona pia anaonyesha dalili za kuwa yuko dehydrated, pengine midomo imekauka, ngozi imekauka na mambo mengine.
Naam. Ndio maana huku kwetu Uswahilini watu wanapojifungua unasikia anapelekewa supu, anapelekewa uji kwa wingi.
Uji, vitu kama drinking chocolate ile anaweza koroga kwa maziwa ama kwa maji akanywa, inasaidia sana katika kuongeza maziwa.
Naam. System ya mzazi.
Na
Je, mama anapokuwa mgonjwa, mama anapoathirika na ugonjwa fulani, je, ni sawa kunyonyesha siku ambazo labda kama ni mzazi wa dini ya Kiislamu anapofunga, je, ni sawa kunyonyesha ama inakaa vipi?
Hata dini yenyewe imewa exempt ama imewapa ruhusa hawa kina mama kama hawa wasiweze kunyonyesha, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, ili swala zima la kunyonyesha, mama anatumia nguvu nyingi sana, na wakati anatumia nguvu nyingi, basi utapata wakati anajifungua ama wakati ananyonyesha vile ama wakati wa swaumu kama vile tayari ye mama hajapata chakula kwa muda mrefu.
Naam.
Kwa hivyo akiendelea kunyonyesha muda kama ule, basi pia inaweza kuwafanya nini, kumweka mama katika hatari za kiafya, pengine sukari yake ikapungua kwa zaidi ama akapata vitu kama kisunzi. Kwa hivyo wakati mama ni anataka kunyonyesha na amefunga ama yuko katika mfungo, basi ni muhimu apate ule uelekezi wa sawa kupitia kwa madaktari ama kwa wahudumu wa afya ili waweze kumwelekeza ni mikakati gani ataweka ili aweze kunyonyesha. Na masuala ya afya, kuna scenario ambazo kwamba zinaweza changia mama pengine asiweze kunyonyesha. Pengine ako na breast ya kansa ya matiti, labda titi limekatwa ama nini, na hapo basi atapata uelekezi wa sawa kupitia wale wahudumu wa afya ambao kwamba wanamhudumia ili yule mtoto aweze kupata lishe katika kipindi kile cha uchanga, aweze kukua katika mazingira mazuri ya kilishe na ya kiafya vile vile.
Naam. Na je, umuhimu wa kunyonyesha kwa mama ni gani? Je, unamsaidia kupanga uzazi ama unamsaidia labda kuepukana na maradhi fulani, na ni gani na gani?
Umuhimu wa mama anaopata, tumezingatia masuala, ukizingatia masuala ya afya, mama inamweka katika hali ambayo kwamba yes, kupanga uzazi inamsaidia, lakini sio njia ambayo kwamba unaweza utegemea 100%.
Panga uzazi. Naam.
Ni kwa sababu hizi ni njia ambazo kwamba bado zinafanyiwa utafiti na pia sio kina mama wote wanaifanya the right way.
Naam.
Kuna mama akinyonyesha miezi 6 bila kumpatia mtoto chochote, utapata basi hata ile hedhi yake huwa inafunga mpaka pindi atakapoachisha kunyonyesha. Na kufunga kwa hedhi haimaanishi hawezi kupata ujauzito. Kwa hivyo mpaka tuwe makini katika kutumia unyonyeshaji kama njia ya upangaji uzazi.
Uzazi, naam.
Lazima tuwe na njia zingine mbadala ambazo kwamba tunazipata katika vituo vyetu vya afya ili kusaidika zaidi.
Kusaidika.
Naam.
Naam. Na je, jinsi ya kudhibiti labda maradhi makubwa makubwa kama haya?
Ndio, kina mama wanaweza wanasaidika pakubwa ama wanaepukika, wana hatari ya kupata saratani.
Ya matiti na saratani ya kizazi wakati anapokuwa ananyonyesha. Ile chances za yeye kupata ile saratani ya matiti huwa zinapungua kwa kiasi kikubwa.
Naam. Kuna wazazi wa siku hizi ambao wanafanya kazi na wanalazimika kwenda kazini, labda mtu anajishughulisha na biashara zake.
Ndio.
Kumekuwa na teknolojia hii ya kukamua maziwa katika vichupa kuweza kumpatia mtoto. Hii kama mtaalamu wa lishe unaizungumziaje?
Naam.
Je, ni salama kwa mtoto ama ni teknolojia ambayo tunafaa kuiepuka?
Hapana. Kina mama ambao kwamba wanafanya kazi wanataka support, na mojawapo ya mikakati kama hii ambayo kwamba kama tukiangalia kauli mbiu ni kuwa tunasaa to strengthen vitu ambavyo kwamba vimewekwa in place vinavyosaidia tuendelee kuvitilia mikazo. Na jambo moja ni hii katika hiyo swala la kukamua maziwa. Kina mama ni njia salama ambayo kwamba unaweza hakikisha hata wakati umerudi kazini bado mtoto wako anaweza pata nini maziwa yako bila ya wewe kuwepo pale. Kwa hivyo kukamua maziwa ni jambo ambalo kwamba sio baya, ni jambo linalotaka tu kina mama uzingatie masuala ya usafi, na pia wakati umekamua yale maziwa unayahifadhi vipi. Uzingatie kama ni temperatures ambazo kwamba unayaweka. Maziwa yanaweza kukaa kwenye freezer kwa muda hata miezi 6 iwapo zile temperatures zitakuwa katika sawa na hakuna power issues katika maeneo kama yale.
Naam.
Kwa hivyo msiogope wapenzi watazamaji, swala zima la kukamua maziwa kwa wewe mama unaifanya kazi, ili ni jambo ambalo kwamba litakusaidia wewe, pia litakupunguzia gharama ambazo kwamba utakuwa unazitumia katika kununua maziwa ya kopo wakati umeenda kazini. Na hili basi linatupeleka katika jambo lingine ambalo kwamba serikali ama mashirika wana kiungo gani ama wana umuhimu gani katika kulimarisha hili. Mashirika ambao wanatutazama ama serikali kwa jumla, tuendelee kutengenezea kina mama zetu ambao kwamba wanafanya kazi zile sehemu ambazo kwamba ni salama kwa wao kukamua maziwa wakiwa kazini. Tunaziita breastfeeding centers ama breastfeeding rooms.
Naam.
Hata huku kwetu Mombasa ukienda pale SGR iko, and I'm glad at least kuna mashirika tayari yameanza kuembrace mambo kama haya.
Naam.
Unaona, juzi mwaka jana tu tumefungua nyingine hapa Bandari, pia tuko na sehemu ambayo kwamba kina mama wanaweza kunyonyesha. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba tunafaa tuyatilie mkazo na tuya embrace kama mashirika, kama serikali, ili tuhakikishe at least kina mama zetu wako na hizi sehemu za kunyonyesha.
Na unatoa ushauri gani kwa mama ambaye hivi sasa labda ni mjamzito na anatarajia kupata mtoto katika hatua zake za kujitayarisha kunyonyesha mtoto?
Kwanza kabisa hawa kina mama huwa tunatembea na wao kipindi tu wamepata ule ujauzito. Kitu tu nitawasihi kina mama tujitokeze kwa wingi pindi unapojitambua kuwa tuwe ni mjamzito, hakikisha unatembelea kituo chako cha afya. Najua huku kwetu Mombasa na maeneo mengine tuna ile kuwa mtu akiwa na ujauzito anataka kuficha kwanza. Usiufahima, usitangaze, sijui utafanyika hivi, utafanyika vile, hasad.
Hasad.
Lakini usitangaze kwa watu, lakini nenda hospitali.
Naam, ukapata ushauri.
Nenda hospitali mapema, watu watapata kutembea na wewe, kukuelekeza ili mtoto wako wakati unajifungua yuko katika hali salama. Na pia vile vile utapata kufundishwa mafunzo kama haya ya unyonyeshaji, faida zake na jinsi gani ambao kwamba utaweza kumkaribisha mtoto wako hapa duniani. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba kina mama wajawazito tujihimize kwenda hospitali mapema pindi tu tunapogundua tuna ujauzito, ili tuweze kupata mwelekezo wa sahihi na watoto wetu waweze kukua katika hali salama.
Labda ukiwapa ujumbe wa maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji duniani, ungependa kuambia nini wananchi kwa jumla tukimalizia?
Mimi ningependa kuambia wapenzi watazamaji, hususan mashirika, hususan serikali, tuendelee, hususan community, tuendelee kusupport hawa kina mama.
Naam.
Swala la kunyonyesha kama nilivyosema sio la mama peke yake, na iwapo mama atakuwa amepata support nzuri, basi hata ile afya ya mtoto itakuwa nzuri. Kwa hivyo kama ni hizi breastfeeding rooms tuhakikishe ziko in place katika mashirika makubwa makubwa ambayo kwamba kina mama wanafanya makazi zao. Vile vile pia serikali inaweza angalia zaidi hili swala zima la pengine kuongezea maternity leave ya kina mama ili wapate muda mwafaka wa kuweza kunyonyesha watoto mpaka ile mtoto aweze kukamilisha ile miezi 6 kwa urahisi bila changamoto zozote. Kwa hivyo tushirikiane sote kama jamii, kama mashirika, kama kina baba, kina mama, kama Kila mtu ana mchango wake katika swala la unyonyeshaji, na basi tukifanya mambo kama haya, afya ya mama itakuwa imeimarika na pia afya ya mtoto imeimarika, na afya ya mtoto ikiimarika, basi ni afya nzima ya jamii imeimarika.
Naam, shukran sana Bi Mwanamkasi Mzingirwa. Mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakibali kuwa na mwisho, na hivi sasa tumefikia kikomo cha Mambo Bayana, ambapo tulikuwa naye na Mwanamkasi Mzingirwa ambaye ni mtaalamu wa lishe katika eneo la Jomvu, kaunti hii ya Mombasa, akitueleza kwa kina zaidi kuhusiana na umuhimu, mtazamaji, tukiwa tunaadhimisha wiki ya unyonyeshaji duniani, tukijua usalama wa mtoto katika kunyonyeshwa na vile vile umuhimu wa unyonyeshaji kwa mama mzazi.